Kuta nafasi.
Yanga yanogewa na msemo wa Kamwene kurejea tena Samora Iringa kukipiga na Lipuli FC nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kamwene, Kamwene, Kamwene. Haruna Shamte anamsubiri mtu hapa.
King nzuri alifanya John Mwenda, lakini ukiangalia namna alivyougusa ule mpira hakugusa.
Licha ya kushinda dhidi ya Alliance, Mwinyi Zahera akiri hakika wameteseka.
Na hapa leo tunateseka, tunateseka.
Mbao FC yatamba kuendeleza ubabe dhidi ya Simba hapo kesho kwenye TPL.
Moja ya ubora wa timu ya Mbao ni timu pekee ambayo imeifunga Simba. Kwa hiyo tunakuja kuendeleza kuwafunga Simba.
Na Manchester City yarejea kileleni mwa EPL baada ya kuitandika Fulham 2-0. Ni matumaini yangu mzima wa afya tele ni kualike katika kipindi chetu cha michezo Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Mabingwa wa kwanza wa kombe la shirikisho la Azam Sports, klabu ya soka ya Yanga imefanikiwa kutinga nusu fainali ya kombe hilo baada ya kuilaza Alliance FC ya Mwanza kwa penati 4-3 katika robo fainali bora iliyochezwa leo CCM Kirumba jijini Mwanza. Beni Mwangonda anakuja na simulizi zaidi.
Katika mchezo huo uliokuwa wa kuvutia kutokana na ushindani wa pande zote mbili, Heritier Makambo alikuwa wa kwanza kuipatia Yanga bao kabla ya Joseph James kusawazisha na mchezo kumalizika kwa sare ya 1-1 katika dakika 90 za mchezo,
Heritier Makambo. Ona hii. Godlove anajaribu kuweka ndani kule, weko. Yes! Nani alisema Alliance ni wanafunzi?
huku Kelvin Yondani na Mrisho Ngassa wao wakakosa. Kwa upande wa Alliance, Joseph James, Godfrey Ruseke na Samil Vincent wao walipata, huku Martin Kigi, Dickson Ambundo na Siraj Juma wao wamekosa penalti zao, huku penalti ya Siraj Juma ikampa heshima Klaus Kindoki.
Siraji Juma! Kamwene, Kamwene, Kamwene. Haruna.
Mchezo wa nusu fainali dhidi ya Lipuli, kocha Zahera amesema haoni kama mchezo huo utakuwa mgumu kwao, kwani licha ya Lipuli kuwafunga kwenye ligi kuu goli 1-0, lakini Lipuli hawakuwa bora siku hiyo.
Naliangalia mechi ya Lipuli na timu yetu, nadhani ni mechi yenye hii mechi tunateseka sana leo. Alliance anatuteseka mechi yote mbili, meme ya ligi tuliteseka sana. Mechi ya Lipuli hatukuteseka. Kindoki anakamata goli, anakamata mpia moya wa kona nadhani moja, na ile goli walimuingiza. Lipuli hakupata hata nafasi moja kuingiza goli. Hapa leo tunateseka. Tunateseka. Ilikuwa ni bahati, ilikuwa ni bahati, tulikuwa na nafasi sita ya kuingiza goli kwa mechi ya Lipuli. Hatukuingiza.
Ni cha msingi zaidi niongee ni ukweli wangu kwa game ya leo imeniuma zaidi, ni kwa sababu ukiangalia tume maintain vizuri, tumetengeza nafasi nyingi, lakini hatukufanikiwa ni kuingiza goli la pili.
Naam, tuangazie mengineyo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Timu ya Mbao FC kutoka jijini Mwanza imefanya mazoezi yake ya mwisho hii leo ikijipanga kukabiliana na Simba katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara utakaopigwa kesho Jumapili katika uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Mbao inaingia katika mchezo huo wakijinasibu kuwa ndio timu pekee ya Tanzania kuifunga Simba msimu huu wa TPL. Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kocha mpya wa Mbao FC Salum Mayanga aliyechukua mikoba ya Ali Bushiri baada ya kutimuliwa kwa kile ambacho kinaelezwa hakuwa na mfululizo mzuri wa matokeo. Lakini kocha msaidizi wa Mbao Flugence Novatus amezungumza na Mshike Mshike Viwanjani kuelezea maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo huo.
Wanatumia uwanja wa nyumbani lakini kama wako ugenini, lakini sisi kama Mbao tuliangalia hilo kwa sababu ubora wa Simba utaendelea kubaki pale na sisi Mbao ni timu bora pia. Kwa sababu moja ya ubora wa timu ya Mbao ni timu pekee ambayo imeifunga Simba. Kwa hiyo tunakuja kuendeleza kuwafunga Simba kwenye uwanja wao huu ambao wameuchagua wa Jamhuri. Tumelenga kurekebisha makosa yaliyokuwepo kwenye timu, lakini kingine ni kuangalia mchezo ambao tunaenda kuucheza ni wa aina gani. Kwa hiyo kama walimu tulihakikisha kwamba game plan yetu ina approach mchezo ambao tunaenda kukutana nao. Pressure ni kubwa, lakini niseme tu kwamba pressure unaiwezaje kuikabili kama wewe mwalimu utakuwa labda na wewe unakuwa kwenye pressure. Kwa hiyo pressure ipo kwa washabiki, lakini sisi kwenye benchi la ufundi na wachezaji wetu tunahakikisha kwamba tuna maintain ile pressure ili tuweze kufanya vizuri.
Vijana wote wako katika hali nzuri, isipokuwa tu wachezaji wawili watatu ambao tumewacha Mwanza kama Rafael Siame ambaye bado hajapata nafuu kutokana na majeruhi aliyopata.
Lakini kwa wengine wote tuliosafiri nao kama unavyoona wana train na mwalimu pale, wako katika hali nzuri kwa kweli, tayari kwa mechi ya kesho.
Kikosi cha mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC leo jioni kimewasili jijini Mwanza kutokea Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya mechi zake mbili za ligi kuu soka ya Tanzania bara. Mara baada ya uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex Chamazi kufungwa kwa ajili ya ukarabati wa baadhi ya maeneo kukidhi matakwa ya shirikisho la soka Afrika CAF kuelekea fainali za AFCON za vijana zitakazoanza mwezi Aprili mwaka huu hapa Tanzania. Azam FC wamelazimika kualika Kagera Sugar kwenye uwanja wa Nyamagana kabla kukipiga na Mbao FC CCM Kirumba. Philip Alando ni meneja wa Azam FC na hapa anafafanua ratiba kikosi chao mkoani Mwanza.
Timu itakuwepo hapa Mwanza kuanzia leo mpaka tarehe 8 panapo majaliwa. Na programu yetu hapa tumekuja kwa ajili ya mechi mbili za ligi. Mechi ya kwanza tutacheza na Kagera Sugar tarehe 3 kwenye uwanja wa Nyamagana, na mechi ya pili tutacheza na Mbao kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mechi ya Kagera itakuwa mechi ya kipekee kwa sababu ni jana tu tumetoka kucheza nao kwenye mechi ya robo finali na tukabahatika kuwafunga kwa goli 1-0. Kwa hiyo ni rai yetu tu tuwaombe mashabiki wa Azam na wapenzi wote wa Azam hasa waliopo kanda ya Ziwa, huu ni wakati mwafaka kujiongea kwenye viwanja vya mazoezi, viwanja vya mechi kuja kuishuhudia Azam. Kwa sababu tukitoka huku sidhani kama msimu huu tena tutarejea, kwa sababu tayari tushacheza na Alliance, tushacheza na Biashara Musoma, labda tutarudi baadaye sana kucheza na Stand ya Shinyanga. Kikosi kwa ujumla kiko sawa, tutaendelea kumkosa goalkeeper Razaka Balora ambaye jana alipewa kadi nyekundu. David Mwantika alibaki Dar es Salaam anaumwa, na Dani Amoa pamoja na Joseph Kimwaga wao wako kule kwa sababu hawana match fitness, lakini waliobaki wote wana uwezo wa kucheza. Tunatarajia Tafazo Coutinho naye atarejea kutoka timu ya taifa, na kama itampendeza Mwenyezi Mungu basi ataungana na sisi huku ama atatusubiri Dar es Salaam.
Philip Alando huyo meneja wa Azam FC. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo imetoa siku 30 kwa Baraza la Michezo la Taifa BMT na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuhakikisha uchaguzi wa klabu ya Yanga unafanyika ndani ya siku hizo. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, mkurugenzi wa maendeleo ya michezo Tanzania Yusuf Omar Singo amesema baada ya mazungumzo ya muda mrefu kuhusu uchaguzi wa Yanga hatimaye mwafaka umepatikana, hivyo kilichosalia ni uchaguzi kufanyika ndani ya siku 30 kuanzia sasa.
Sasa uchaguzi wa klabu ya Yanga unafanyika ndani ya siku 30. Tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu, tumekuwa na negotiation za muda mrefu, pamekuwa na matatizo ya mahakamani, tumejaribu yote hayo kuyashughulikia, na sasa tunafikiria ni wakati muafaka kabisa wa klabu ya Yanga kufanya uchaguzi wake haraka iwezekanavyo. Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Harrison John Mwakyembe, ninaliagiza baraza lisimamie TFF na kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika ndani ya siku 30. Kamati ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi ni kamati ya TFF. Sababu zilitolewa ni za msingi sana, ni za kikatiba, ni za kisheria na busara zimetumika. Najua baadhi ya wajumbe wanachama wa Yanga wameongezwa katika kamati hiyo, kwa hiyo watashirikiana kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika. Tusingependa turudi tena kwenye negotiation hizo, mambo yale ambayo ni ya kikatiba, ya kisheria, na lazima tukumbuke kwamba TFF ina vyombo vyake vingine vya kimataifa vinaangalia. Tusingependa kuharibu hizo taratibu.
Singo pia amewataka wanachama na mashabiki wa Yanga kuwa watulivu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa klabu yao.
Matatizo ya Yanga yalikuwa ni makubwa, migogoro ilikuwa ni mingi, kama walivyoona kesi zilikuwa ni nyingi. Sisi kama serikali tumejitahidi sana kuzishughulikia hizo, mpaka nyingine tunazishughulikia mpaka usiku wa manane. Suluhu pekee ni Yanga kuhakikisha kwamba inapata viongozi wake. Sasa mimi ninatoa rai kwa wanachama, kipindi hiki tulichotoa cha siku 30 hawana haja ya kuleta migogoro mingine. Suluhu ni kupata viongozi wao.
Kocha mkuu wa Raja Casablanca ya Morocco, Patrice Carteron, amesema kiu yake pekee ya wakati wote ni kucheza dhidi ya timu kubwa na zenye ushindani ulimwenguni ikiwemo Esperance ya Tunisia katika msimu ujao wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Kauli hiyo ameitoa katika mkutano wake na waandishi wa habari baada ya kuiongoza Raja Casablanca kushinda ubingwa wake wa pili wa CAF Super Cup jana usiku mjini Doha. Taarifa ya Ahmed Ali naeleza kwa kina.
Licha ya kushindwa kutetea ubingwa wake wa kombe la shirikisho barani Afrika, Raja Casablanca imehakikisha inashinda taji lingine la Afrika mwaka huu baada ya usiku wa jana kuwafunga mabingwa Afrika Esperance ya Tunisia goli 2-1 kwenye mchezo wa CAF Super Cup. Mchezo huo unaowakutanisha mabingwa ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika umekuwa ni wa historia mpya kwa Raja Casablanca ambao wameshinda ubingwa huo kwa mara ya kwanza baada ya miaka 19, ukiwa ni ubingwa wao wa pili tangu kuanzishwa kwa kombe hilo. Kwa mara ya kwanza mchezo huo umepigwa nje ya Afrika katika mji wa Doha nchini Qatar, ambako ndiko fainali zijazo za kombe la dunia zitafanyika. Utamaduni wa kawaida wa mechi hii hupigwa nyumbani kwa bingwa Afrika, kwa maana ligi ya mabingwa. Hivyo bila shaka mechi hii huenda ingepigwa mjini Rades, nyumbani kwa Esperance. Wao wameonekana kukubaliana na kuikosa fursa ya wenyeji wa mechi pamoja na kombe lenyewe ambalo wamelipoteza mbele ya wageni wao Raja Casablanca. Kwa Esperance wao wameonekana kukubaliana na kuikosa fursa ya uwenyeji wa mechi pamoja na kombe lenyewe ambalo wamelipoteza mbele ya wageni wao Raja Casablanca. Pamoja na kushindwa kufikia mafanikio waliojiwekea, kocha mkuu wa Esperance amewapongeza wapinzani wao huku akishindwa kuficha hisia zake namna gani alitamani wangeshinda taji hilo la pili baada ya lile la mwaka 2000. Shirikisho la soka barani Afrika limekuwa na mchango mkubwa kwa taifa la Qatar kupewa nafasi hii ya kuandaa mchezo wa CAF Super Cup 2019 kama sehemu ya wenyeji wa fainali za kombe la dunia za mwaka 2022, kujitathmini na kupima matayarisho yao kuelekea kipute cha mashindano hayo makubwa kabisa ulimwenguni.
Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe, asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani. Mshike Mshike Viwanjani, karibu kwa mara nyingine tena. Mashindano ya mbio za magari mzunguko wa pili yanataraji kutimua vumbi hapo kesho mkoani Kilimanjaro. Captain Michael Malue anakuja na taarifa kamili.
Mashindano ya mbio za magari ya Vaisakhi Rally of Kilimanjaro au NRC2 kwa mwaka 2019 yanataraji kutimua vumbi hapo kesho katika wilaya ya Siha huku maeneo ya Sanya Juu, ambapo kutakuwa na stage mbili, moja ikijulikana kama East ambayo ina kilomita 7 na nyingine ya kilomita 21 inajulikana kama West. Mashindano yatakuwa ni mazuri, gari 12 ndizo zimethibitisha kushiriki katika mashindano haya. Leo ilikuwa ni siku ya ukaguzi wa njia almaarufu kama reki. Magari yote yalikuwa yakiangalia ili kila navigator na dereva wake wanaandika kitu kinachoitwa pass note. Madereva wanasemaje kulingana na njia hizo mbili?
Section ziko mzuri. First section ni fast sana, ni flat flat ile. Kwa hiyo section ya kwanza ni mzuri. Section ya pili ni fast as well, lakini ni tricky sana. Kuna mawe blind ambayo ziko kwenye barabara hizi, ukipiga unaweza kupata problem yoyote. Kwa hiyo ni tricky sana hiyo section ya pili. Inaonekana fast lakini very tricky.
Section ziko vizuri sana kama tunategemea, mawe vipo, kwa hiyo itabidi tukae makini na lakini vimekuwa fadhali kuliko zile za mwaka juzi. Kwa hiyo tutegemee tutaenda vizuri safari hii.
Stage hizi ni tofauti kabisa na stage ni nzuri sana, ziko fast, ziko very technical. Kama huwezi ukaenda off road sana, utagonga mawe, ziko jiwe nyingi sana pembeni. Kwa hiyo ni kuangalia na mapancha, utapoteza muda. Kwa hiyo ni stage nzuri sana.
Section ya kwanza nzuri short, lakini ile mwanzo mwanzo tu kidogo rocks zile inabidi tuogope matairi tu. Na section ya pili mpaka hapa it's good, it's technical, afu kidogo inachuza chuza. Kwa hiyo tujipange.
Tumejitahidi sana kuomba official mpaka mikoa jirani waweze kufika watusaidie katika hili. Cha msingi tunachohitaji ni usalama. Kama klabu ya KMC tunahitaji sana usalama wa kila mtu na mali yake, usalama wa mali na kila kitu. Kwa hiyo tuna imani kabisa kesho rally itakapochezwa officials wote watakuwa kwenye kila point. Kwa hiyo wale waangaliaji wafuate sheria za wale officials wote ambao watakuwa wanatoa maelekezo.
Pamoja na madereva hao wameweza kuwasikia kila mmoja akizungumzia namna gani ambavyo anategemea kukifanya kwa siku hiyo ya kesho, lakini mashabiki wa eneo husika nao wanasemaje?
Kesho tumejipanga kuona kwamba tutafanya burudani, tutacheki burudani kwa uangalifu sana hapa, na lazima tuwe tunakaa kidogo pembeni, kwa sababu haya mashindano ni mazuri, lakini yana athari zake.
Hapa nitamshabikia Sani Tofel kama yupo. Anaendesha gari ambayo ni ya muda, lakini dereva mzuri, anamaliza, yani namsifu kwa kumaliza.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nashabikia zile timu zangu za Moshi, Harrison, pia Gurjit kama angekuwepo itakuwa vizuri sana.
We are racing too. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wanategemea kuwepo siku ya kesho, lakini pia tumeweza kumsikia makamu mwenyekiti wa klabu ya Kilimanjaro Motor Sports Club. Hapa tupo katika klabu ya Masingasinga au Sika Club. Gari ziko hapa kwa ajili ya ukaguzi, kitaalam wanaita scrutineering. Kama unaweza kuona, hii ni gari ya Dara Mpande ambao watu wengi hawakutegemea kama ingeweza kufika kwenye mashindano haya baada ya kupinduka na kuharibika katika mashindano yaliyofanyika kule Kigamboni, lakini imekuwa surprise watu kuiona gari katika mkoa wa Kilimanjaro. Nikiripoti kutoka katika klabu ya Msingasinga hapa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, naitwa Captain Mike Malue wa Azam Sports.
Kocha mkuu wa timu ya Biashara United Mara, Amri Saidi, amewaomba wadau wa wilaya ya Tarime kuisaidia timu hiyo katika kuhakikisha inafanya vizuri katika michezo ya ligi kuu iliyosalia na kuepukana na janga la kushuka daraja msimu ujao. Amri Saidi amesema hayo wilayani Tarime ambapo timu yake imeweka kambi kujiwinda na mchezo dhidi ya timu ya Mbao hapo Aprili 3 katika uwanja wa CCM Kirumba, Mwanza.
Maandalizi yanaenda vizuri, vijana wangu wako katika maandalizi na sina majeruhi makubwa. Jeruhi ni center half Abduli ambaye ana matatizo ya mguu na wengine wote wako katika hali nzuri. Kwa kweli tunashukuru Mungu, tupo katika kambi yetu na tupo salama na vijana wapo kwa ajili ya mchezo huo. Tunaomba support zaidi kutoka kwa mkuu wa mkoa pamoja na wadau wake waendelee kuisupport klabu yetu. Timu hii sasa hivi ni tupo Tarime kwa ajili ya kuhitaji, tukija huku kuhitaji utulivu na kufanya mazoezi, na tunaendelea vizuri kwenye kambi yetu na vijana wako katika hali nzuri. Leo tumemaliza mazoezi yetu asubuhi. Kwa hiyo nawaomba wadau wa soka wa Tarime, wadau wa soka wa Sirari, wadau wa soka wa Musoma, yani kiujumla wote kwa pamoja wasogee karibu kuja kuisupport timu yao, kwa sababu hii ni fursa. Wachezaji wanafanya mazoezi, wanaona Amri Saidi anafanya nini na wachezaji wake, anafanyaje, anawatengenezaje wachezaji. Hii ni faida kwao na pia ni hamasa kwa vijana ambao wanataka kucheza mpira katika mkoa wa Musoma. Kwa hiyo kwao hii ni fursa kuja kuangalia timu yao inavyofanya mazoezi.
Klabu ya Huddersfield Town imekuwa timu ya kwanza kushuka daraja katika ligi kuu ya England baada ya kukubali kichapo cha goli 2-0 toka kwa Crystal Palace na kuhitimisha miaka miwili ya kushiriki EPL. Huddersfield imekuwa timu ya pili katika historia ya EPL kushuka daraja ndani ya mwezi Machi. Mara ya mwisho timu kushuka daraja mwezi Machi ni msimu wa mwaka 2007-2008 pale Derby County iliposhuka daraja baada ya kucheza michezo 32, lakini Huddersfield imeshuka daraja ikiwa na point 14 baada ya kucheza michezo 31 na ndo timu iliyoshinda magoli machache zaidi kwenye EPL msimu huu ikiwa imefunga magoli 18 pekee, na hata kama itashinda mechi zote zake zilizosalia, kwa maana mechi 6, atakuwa na alama 32 ambazo tayari zimeshavukwa na Brighton and Hove Albion iliyopo kwenye nafasi ya 15. Lakini Manchester City yenyewe imerejea kileleni mwa ligi kuu ya England EPL baada ya kuifunga Fulham magoli 2-0 na kuwashusha Liverpool kwa utofauti wa alama moja pekee na usawa wa mechi 31 za msimu huu wa ligi. Ushindi wa Manchester City umeongeza machungu kwa Fulham walio kwenye nafasi ya 19 kwenye msimamo wa ligi na alama zao 17 baada ya kucheza michezo 32. Liverpool ambao ni wapinzani wa karibu wa Man City katika kuwania ubingwa wa EPL msimu huu wanashuka dimbani Jumapili hii dhidi ya Tottenham Hotspur.
Naam, kwa nukta hiyo basi ndio tunahitimisha Mshike Mshike Viwanjani. Shukrani kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe.